Alafu mbaya zaidi, mwandishi anakuuliza mke wako ulikutana naye lini, ukamwambia yani wewe umeshindwa kucommunicate mwandishi anachokuuliza, yani umekuwa tu endorsement na vitu na hivi.
Mwana has_billion hii naomba iwaendee wale wote ambao ni single mother, lakini pia naomba iwaendee wale wote ambao ni wadada wanaotegemea kuingia kwenye ulimwengu wa ndoa. Lakini vile vile naomba niipeleke kwa wanawake wote duniani kote, popote pale wanapopatikana. Shilole ameleta ujumbe huu kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ila Instagram, ujumbe ambao unaeleza ya kwamba anawaasa wanawake wote, anawaasa dada wote, anawaasa wale waliopo kwenye ndoa, anawaasa wale ambao wapo nje ya ndoa na wale ambao wanategemea kuingia pia kwenye ndoa. Kama kuna uwezekano wa wewe kulea watoto wako na baba yao, yaani nyie wote kuilea familia, basi ni jambo ambalo inabidi ulipe kipaumbele namba moja kabisa. Lakini kama wewe hauna uwezo kuweza kulea familia yako pamoja na baba wa mtoto wake, kama kuna uwezekano wa kuwakutanisha watoto hao na baba yao, basi fanya hivyo mara moja. Lakini anasema kama hakuna sababu ya msingi ama sababu inayoweza kukulazimisha kuishi nje ya baba wa watoto wako, yani nje ya mume wako, pambana, hakikisha unakaa na mwanaume huyo, vinginevyo itakuwa ni hasara kwa watoto. Shilole anakuambia watoto wanaihitaji sauti ya baba yao kuliko vile ambavyo wewe una uwezo ukawa unahisi. Yapi ni maoni yako mwana has_billion baada ya ujumbe huu kuweza kutolewa na Shilole? Lakini una lipi la kuzungumza kuhusiana na meseji kama hii? Niambie kwa njia ya comment. Mimi nitaendelea kusogezea update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea 24/7. Yangu kazi ni hiyo, kukuweka karibu na update.
Alafu mbaya zaidi, mwandishi anakuuliza mke wako ulikutana naye lini, ukamwambia yani wewe umeshindwa kucommunicate mwandishi anachokuuliza, yani umekuwa tu endorsement na vitu na hivi endorsement ni nini?
Endorsement ni chakula.
Ah, okay. Sasa ndo.